Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imesema kuwa imeanza kulipa deni la kiasi cha shilingi bilioni 167 kwa wakandarasi wazawa wanaotekeleza miradi ya barabara hapa nchini ili waongeze kasi ya ujenzi wa barabara. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa katika ukaguzi wa barabara ya Mogabiri Nyamongo yenye urefu wa kilomita 25 inayojengwa kwa kiwango cha lami.
Kama mlivyosema, kulikuwa kuna kusuasua kwa malipo, lakini nimekuja kuwathibitishia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makandarasi wa ndani walikuwa wanatudai bilioni 167, na Mheshimiwa Rais kuanzia mwezi uliopita Wizara ya Ujenzi ametupatia fedha, kila mwezi tunapata bilioni 70 na bilioni 50. Mheshimiwa Rais kwa kuwajali makandarasi wa ndani ameelekeza tulipe madeni ya makandarasi wa ndani ambao wanatudai mpaka Juni 30, 2023. Na kwa mpango ambao tumejiwekea kufika mwezi Novemba mwishoni tutakuwa tumeshalipa makandarasi wa ndani kutoka Sanzate kwenda Enata. Mkandarasi yule amekuwa jipu, lakini tumechukua hatua, na baada ya ziara hii mtaona kasi ya ujenzi wa barabara ile.
Kwa upande wake, mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara Gati Chomete wanasisitiza serikali kulipa mkandarasi Nyanza Company Limited anayetekeleza ujenzi wa barabara Mogabiri Nyamongo ili kukamilisha kwa wakati.
Kwanza, kitendo cha kupata barabara ya lami ilikuwa ni ndoto. Naomba mpigie makofi Mheshimiwa Rais kukubali kutupa barabara ya lami. Barabara hii ni kilomita 25 itaenda mpaka Kwinogo, lakini pia naambiwa kwamba hapo ulipo umekwisha saini mkataba wa barabara kutoka Kwinogo kwenda mpaka Mugumu Serengeti, na pale Mugumu mjini kuna kilomita 3. Hongera sana kwa kufanya kazi nzuri sana hii. Ombi langu kwako, na wewe ndio waziri mwenye dhamana, ni kwamba mkataba unasema mwakani mwezi wa kwanza barabara hii itakuwa imekamilika, na mkandarasi anasema kwamba akilipwa fedha zake vizuri, mpaka sasa anadai serikali shilingi bilioni 4.5 ambayo anadai, na certificate imefika, lakini anasema yeye ukimwezesha, anatamani kutamka hapa leo Mheshimiwa Waziri, wanasema mkandarasi kwamba ukimlipa vizuri hela mwezi wa 12 anapiga lami mpaka hapa. Makofi kwa mkandarasi. Sasa kama ni kweli akilipwa, ina maana wananchi watapata unafuu kwenda, lakini watu wa Nyamongo pia hapa kuna uchumi kubwa, kuna mgodi, kuna uwekezaji, kuna watalii, kuna ramai kule, na wenyewe pia watapata unafuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ombi kubwa kama mbunge wa jimbo hili ni kutuwezesha kulipa fedha kwa wakati ili mkandarasi afanye kazi yake.
Wananchi hawa unaowaona tegemeo lao kubwa ni barabara hii, na kwa jinsi tulivyosomewa taarifa Mheshimiwa Waziri, tumesikia changamoto iliyopo tu ni changamoto ndogo ndogo ambazo Mheshimiwa Waziri sana mkandarasi analilia malipo kwa serikali. Tujitahidi tu, serikali yetu najua ni serikali sikivu, iweze kukamilisha hatua baada ya hatua pale mkandarasi anapohitaji malipo ili aweze kuwalipa pia, maana nimesikia kwenye taarifa akisoma kwamba imewapa ajira pia vijana wetu. Vijana wetu wanapofanya kazi wanategemea malipo. Kwao niombe sana serikali yangu iendelee kuliangalia hili, lakini pia niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea miradi ya maendeleo katika mkoa wetu.
Aidha, mkurugenzi wa miradi wakala wa barabara nchini TANROADS Mhandisi Boniface Mkumbo anasema kuwa ujenzi wa barabara ya lami Nyamongo mpaka Mugumu tayari mkandarasi ameshapatikana, muda wowote ataanza kazi, ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime Simon Kiles anaiomba Wizara ya Ujenzi kuangalia maeneo ya pembezoni ili barabara zake ziwe imara.
Sehemu ya kuanzia Mgabile hadi Nyamongo yenye urefu wa kilomita 25 ambayo ndio hii tulionayo hapa, na awamu ya pili itakuwa ni Nyamongo kwenda Mugumu ambayo tayari mkataba umeshasainiwa na mkandarasi ameshapatikana, yuko kwenye mobilization period, kwa hiyo wakati wote ataanza kazi. Barabara hii ya Tarime hadi Mugumu ni kiungo muhimu kwa wakazi wa Tarime na Mugumu, na pia ni kichocheo cha utalii kwenye mbuga za Serengeti na Ngorongoro.
Aidha, barabara hii inapita kwenye maeneo ya madini au uchimbaji wa madini kwenye migodi ya Nyamongo. Mkandarasi wa mradi huu ni Nyanza Roadworks Limited na tarehe ya kusaini mkataba huu ilikuwa ni tarehe 11 Aprili 2022 na tarehe ya kuanza kazi wameanza tarehe 8 Julai 2022 na muda wa utekelezaji ni miezi 18. Tarehe ya awali ya kumaliza mradi huu ni tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024 na gharama ya mradi ni shilingi bilioni 34.662. Hadi sasa mradi umefikia asilimia 30. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, kuhusu malipo, mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipa certificate 5 ambazo ni zina jumla ya bilioni 2.002.
Kilio chetu wilaya hii tuongezee lami. Tuna barabara inayotoka halmashauri yetu ni kubwa, inayotoka Sirari kuja hapa wilayani, madiwani, wananchi wanaotokea huko wanapata shida sana. Tukipata kilomita hata 5-6 itatusaidia.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Kanali Michael Mtenjele anasema kuwa rais ameleta fedha za kutosha katika sekta ya barabara, ambapo pia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime kinapongeza juhudi za serikali.
Mheshimiwa Rais ameleta fedha za kutosha katika sekta ya barabara kwa pande zote, kwa TANROADS na TARURA, lakini pia kwenye sekta ya maji, kwenye sekta ya afya na sekta ya huduma za jamii mbalimbali kama TASAF. Kwa hiyo kimsingi tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa huduma anazotupatia na fedha anazotuletea kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inasaidia kuleta maendeleo kwa wananchi.
Na Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa sana na wewe, na wewe ni kijana msikivu, kijana hodari kwa kupambana na shughuli za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi nimshukuru sana Mama Samia na waziri wetu, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Ametuletea fedha nyingi, mabii na mabii na mabii mengi kwenye wilaya ya Tarime. Mpaka sasa miradi imekamilika na inatekelezeka vizuri chini ya jemedari wetu mkuu wa wilaya wakishirikiana na wabunge wake wawili pamoja na mbunge wa mkoa, kazi inaenda vizuri.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.